Au sio bwana? Maneno maneno kwenye Instagram, kwenye sijui nini, kwenye nini, lakini mwisho wa maneno maneno yote yameishia leo. Mimi niko zangu Vingunguti, au sio bwana, kwa wauni. Sasa kama hujawahi kusikiaga shombo, kama hujawahi kusikiaga maneno ya karaha, kama hujawahi kusikiaga kero, hizo kero za mnazoona kwenye Instagram hizo sio kero. Kero ziko Vingunguti, huku ndo Uswazi. Njoo usikize maneno ya shombo. Njoo uoshe vyombo hapo upate shombo kidogo. Au sio, nifahamu bwana, njoo usikie shombo. Njoo usikie shombo. Bwana, mimi niko hapa na wanangu, au sio bwana? Ehe, mimi wala sky nakaa hapa hapa nasimama. Au sio bwana? Bwana, hapo kuna mashabiki wa Simba na mashabiki wa Yanga. Nchi hii mbili tu. Kasoro mimi ndo mshabiki wa Majimaji ya Songea. Lakini Watanzania wote ni Simba au Yanga. Sasa hapa sikiliza maneno ya shombo. Au sio bwana? Bwana, mambo vipi?
Habari yako?
Bwana safi.
Mambo vipi?
Poa.
Karibu.
Ah, nipe kaifa leo inakuwaje?
Bwana Kaifa, leo mambo ya Simba na Yanga tu hapa leo.
Sawa.
Na miaka yote unaambiwa ukitaka urafiki na ngonzi lazima uwe na kidonda. Si umenielewa vizuri?
Ukitaka urafiki na ngonzi?
Lazima uwe na kidonda. Maana yake ukitaka urafiki na nzi lazima uwe na kidonda.
Kama una kidonda?
Huwezi nzi kukufuata wewe.
Wewe Simba Yanga?
Eh bwana, mimi Simba Sports Club.
Yanga unampiga leo.
Kabla half time anaonyeshwa show hapa ya kibabe tu yani leo.
Bwana Madevu namsikia huyu bwana?
Mimi namsikia vizuri, si ndo ametamka, lakini ni mwamuzi dakika 90. Kwa sababu kukaa na mahakama, kwa karibu na mahakama sio kujua sheria. Kwa hiyo kwa sababu sisi sote tupo tusikilize huyu mwana Simba, mimi mwana Yanga, lakini msemaji mkuu wa Yanga yupo pia upande wetu. Kwa hiyo utamsikiliza anavyotiririka hapa.
Bana, huku Uswazi achana na hao wasemaji wa huko. Huku kuna wasemaji wengine. Yaani kuna msemaji wa Yanga bwana. Haya. Ngariba.
Ngariba ogopi mkojo. Ukikojoa nimekukata. Na sisi leo mapema tu. Na watajua mimi tokea niitwe nyasi hakuna ng'ombe kutoka machinjoni kunivizia. Kwa hiyo asubuhi kweupe. Sijui unanielewa hapo ninachokizungumza. Na haya mambo yanavyokwenda hawa kwa sababu wanatafuta vitu sababu siku zote bora uishiwe damu lakini sio fedha. Leo jioni nitawaonesha kwa nini watu hawachangiwi hela ila damu utapewa.
Watu hawachangiwi nini?
Hela sio fedha.
Nasemaje? Nasemaje? Nilikwambia kwamba yani karaha maneno ya shombo kwa. Bana, shuka chini bwana, shuka chini. Kapa. Huyu bwana anakuambia watu hawachangiwi damu, watu hawachangiwi fedha. Wachangiwa damu ndio utajua leo kwa nini watu hawachangiwagi fedha, wachangiwa damu.
Marhaba, unajua miaka yote sita mchezo mzuri ni mazoezi. Usimchamisha mtu kabla hajanya. Na ustaarabu sio mpaka uende shule. Si unanielewa vizuri? Mimi naitwa Munu Oi Munu wa Msanga Alladhi, mji tulivu. Leo Yanga anakufa kabla half time, narudia tena kwa mara ya pili.
Yanga anakufa Huyu bwana uhakika sana.
kabla half time.
Mpaka mwenyewe ananiogopesha.
Hawa watu wa Simba leo ndio watajua ni bora kula kande kwenye amani kuliko kula kuku vitani. Asubuhi kweupe mimi nawanyosha.
Bora kula kande
kwenye amani kuliko kula kuku vitani. Na Wazalamu wanakwambia agwe kwa nyau konda jamvi wa dinyela, huwezi kumpa nyau mkeka akalia ataunyea. Ndio leo watajua.
Eh bwana, mimi nimemuelewa huyo bwana. Lazima unielewe vizuri na mimi. Miaka yote unaambiwaje? Kudondoka dondoke binadamu. Akidondoka ngedere unaambiwa kaleta machejo. Si unanielewa vizuri sijui?
Yaani binadamu akidondoka kadondoka.
Unaambiwa miaka yote kudondoka dondoke binadamu. Akidondoka ngedere utaambiwa kaleta machejo. Si unanielewa vizuri? Maana karukia tawi kakosa, kadondoka chini. Watu sasa kaleta machejo yule, kumbe alikuwa kafanya nini ujue? Kadondoka ujue. Sijui unanielewa vizuri.
Nakuelewa.
Sasa mimi huyu leo kabla of time namuonesha show pale, alafu wananchi wanafurahi kwa sababu hii Simba Sports Club mpaka leo hii tumekwenda Uarabuni kwenda kupiga nini? Tize, si unanielewa vizuri?
Misri.
Tumekwenda Misri kwenda kupiga.
Wao walikuwa wapi?
Wao wametoka hapo shilingi 4,000 tu wamevuka bahari wanakwenda kuchakachaka sitaki mimi kama salama ujue. Sijui unanielewa vizuri.
Wao wameenda wapi?
Wameenda Kigamboni.
Bei gani?
Shilingi 4,000. Basi kuvuka pale.
Kwani kivuko bei gani?
Shilingi 4,000 kwa basi kubwa.
Haiwezekani. Kwa hiyo wao wametumia 4,000.
Wao wametumia 4,000 tu. Na Simba, bana umeenda kutia kibao ujue niko mbali na wewe.
Simba bei gani?
Sijui unanielewa vizuri sijui. Simba gharama kupanda ndege mpaka unafika kule umepanda ndege ya kwanza mpaka ndege ya pili. Alafu turudi hapa leo tufungwe. Mimi nitavaa dera alafu nitavunjika kama hivi.
Ngoja. Basi sikiliza kwanza. Utavaa dera alafu unafanyaje?
Nimekwambia hivi, nitavunjika nitakuwa kama shoga leo. Si unanielewa?
Bado anataka kuzungumza na mimi? Mimi asubuhi kweupe leo ndo watapojua utelezo wa bamia au mwangushi mtu mzima. Kwa hilo nalo walijue, na paka mzee ashundi kupanda dari. Sisi tutaonesha kwani tumezaliwa 35. Namba yetu haigawanyiki. Yako 36. Sisi Adamu wao Eva. Asubuhi kweupe na wanyosha. Sina wewe Eva, kwani wewe hujui hata vitabu vya Mungu vinasema aloanza ndo mwanaume.
Nyinyi Adamu
Hao wakafata. Kwa hiyo akina Eva sisi hatuna shida nao. Na mtu hata akivaa mwanamke akivaa dera hawezi kuvaa katakei. Leo nitawaonesha mchezo unachezwaje.
Katakei inawezekana sio?
Haiwezekani, ushaona katakei na mtu hataki wa mwanariadha unaweza kuikimbia njaa wewe.
Kwa hiyo riadha kimbia unavyokimbia kidogo kuwa.
Lazima ule. Na leo nitakupa maana ya GSM, na hiyo ndio inaenda kuwatuliza, na huyo mtu ndo atawafunga. Maana GSM maana yake goli safi la Morrison, mpaka leo halijawahi kutokea. Alikwenda kule mpaka leo. Hayo ndio mambo ambayo tunatoa sisi watu wenye mambo yetu, na leo ndio watajua Msimbazi mto lakini haulaliwi. Ukilala umekwenda na maji. Na mwanamume yote maskini anapendwa na mama yake mzazi tu. Leo ndio utapojua mwanaume maskini anapendwa na mama yake mzazi. Namba 1 namtupa muda Kamishale, screen protector, Diala. 2 Sodea Pemba, 3 Lomalisa, 4 namweka mwenyewe mtoto kutoka Morogoro Dickson Kazi, 5 Eniki Bangala, 6 Dokta kutoka Muhimbili hapo Alidi ya Ucho, 7 namweka Abubakar Shuaboy
Tulia. Alidi Aucho ni dokta wapi?
kutoka Muhimbili pale. Na sio kila anayevaa koti jeupe dokta, wengine wanafanya kazi machinjoni to kama hawa.
Vingunguti. Huyu ndo Mwalimu Kashasha wa Vingunguti. Bana, asikwambie mtu. Unajua mashabiki wa Simba tushawazoea, wapo kama mandonga, kelele nyingi, ukiingia mtu kati chembe kidevu chali. Kwa hiyo ngoma inaisha.
Eh bana, ngoja hajamalizia huyu, kaishia kwa dokta, kaishia kwa dokta, kaishia kwa dokta.
Nimeishia kwa dokta pale. Nimesema namba 6 anacheza dokta Alidi ya Ucho. 7 namweka Abubakar Shuaboy kiungo Bamia. Namba 8 naenda zangu Uingereza Brigmana. Namba 9 ukienda kutoa hela kwa wakala jina linatokea Fiston Kalala Mayele. 10 navuka maji Faisal Salum Mtoto.
Kenda kutoa hela jina le.
Inatokea Fiston Kalala Mayele kwa mshabiki yote wa Yanga anaenda kutoa pesa, Tigo Pesa. Lazima itokee Fiston Kalala Mayele asubuhi tu. Namba 10 anacheza mtoto goli pale Mwanza, alijua goli liko Dar es Salaam. Faisal Salum mtoto. 11 ndio yule chetu chetu. Leo tutatanua sana miguu kama mbwa nyaku nyaku, yani ile hivi. Tunawawekea hivi asubuhi tu. Yani ile Yanga safari hii ikifungwa sio na timu za Tanzania, labda ifungwe na mahakama, mama amue.
Labda
Ifungwe na mahakama.
mama.
Mama amue kwamba Yanga ndio inafungwa. Lakini kwa hizi timu za hapa never happen. Nakwambia. Na Wazalamu wanakwambia wewe pala jangu, huwezi kulia labi toba kashika kichwa cha mwenzako. Lazima ushike chako la binafsi. Mimi naenda kuwanyosha.
Nilikwambia shombo ziko hapa, nakwambia Yanga kufungwa labda mama amue.
Yani mahakamani, lakini sio kwenye timu. Bana, naomba kikosi.
Bana, mimi kikosi changu cha Simba mpaka sasa hivi sina wasiwasi wala visuduli nasi. Mimi nalijinati, mimi najua mimi. Si unanielewa vizuri. Hiyo Simba kuntajua namba 1 anacheza shemeji yako Heshima Nura. 2 Shomari Kapombe. 3 hapa mtoto mmoja anaitwa Hussein Shabalala. Namba 4 pale anapiga mtu mmoja hatari sana na virasta hivi anatoka Kongo, mimi nimemsahau jina lake kidogo.
Nani ule mzo wa fimbo?
Mahaba.
Fimbo.
Bwana wanane unamuita Varane kwa jina la kizungu bwana Enonga.
Inonga Inonga baka.
5 kuna Inonga Banka. 5 kuna mtoto mmoja pale mbaya mbaya kaja sasa hivi tu, lakini vitu vyake na baba ametakuta kibao, unajua mwanangu wewe.
Mrefu.
Unajua miaka yote mchuzi haunogi bila ndimu. Si unanielewa vizuri? Sasa huyu anatangaza kikosi chake ananichambisha mimi kabla sijanya. Na miaka yote kunya lazima ujiname. Si unanielewa vizuri? Hauna kosa bwana Mwinyi. Na ndio maana namwambia huyu bwana leo. Hii mara ya tatu tunakutana na huyu bwana. Hanijui simjui. Jina langu naitwa Munu Oi Munu. Nimetoka Msanga Ladhi, mji tulivu. Huyo bwana kama kapanga listi. Mimi naitwa Baba Vijawa. Naishi Baba Havijawa. Naishi Ulongoni. Ndio nilipopata kibanda changu. Si unanielewa vizuri? Sasa mimi nakwambia kabisa nakutabiria mpaka umpira leo. Ndio utanijua kama mimi soko tibleka. Umeme utakuja lakini ukifika hapa
Unatulia. Yaani wewe soketi break.
mahaba. Hauwezi?
Wewe soketi break.
Au IMS soko tibleka.
Umeme hata uje kwa kasi vipi?
Kabla half time. Huyo leo anachukua bao mbili. Yeye atapata goli hili. Goli la tatu refu atakataa. Sijui unanielewa vizuri.
Maana unajua maana ikitokea hivyo tujue utakuwa chini ya ulinzi ikitokea hivyo.
Nasema hivi, ulinzi atakuwa sio mimi. Ulinzi kaekewa shemeji yako pale, Chama alimpiga mtu chenga mpaka sasa anahukumiwa mahakamani pale. Sijui unanielewa vizuri sijui. Chama alifanya vituko pale mpaka serikali kwamba tutakufunga tutakuhamisha katika mji wa Tanzania, tunakurudisha kwenu Zambia.
Hakuna mtu kama yule. Jana juzi mambo aliyofanya. Kaenda Gongo la Mboto, karudi Kisarawe, akarudi Vingunguti, karudi Kiwani Bombomu. Bwana we. Wanauchi wewe. Sijui unanielewa vizuri. Na mpaka wanatoka hapo wanakwenda kule kwao kule Asante George, wanajiuliza yule mtu katokea nchi gani? Ile Simba Sports Club. Na mpaka sasa hivi Simba kuna chama. Kuna mtu mmoja anaitwa Sako kapata kiatu cha nini?
Dhahabu.
Hivi Yanga kuna mtu kapata kiatu cha dhahabu? Hebu na masikio kidogo mazito. Unasema sijakuelewa.
Umerudi kwangu.
Anauliza
Ameniuliza swali hapa, mimi siko msikitini niseme nitaswali. Mimi nina roho mbaya mpaka shetani anaomba ushauri. Mtu wa Simba hata kuta anapigana na nyoka, mimi niko upande wa nyoka mpaka anafariki. Ndio jambo litawakuta leo hilo. Yaani sisi ndio mambo yetu hayo tunayofanya. Na hawa leo ndio watapojua. Yaani sisi hatuna pressure katika majambo yetu. Nimewaambia mapema. Yaani bora kula kande kwenye amani kuliko kula kuku vitani. Kinachokwenda kuwakuta huyu mpaka leo hajapata jezi saizi yake kwa umwili.
Anasema sijapata nini?
jezi
Marhaba. Unajua kwanza jinsi nilivyo, hata kunitazama mimi natisha kama njaa ya mchana. Si unanielewa vizuri? Unajua njaa ya mchana inatisha vibaya. Kama hujakula ujue, hata kama sio jezi nikienda kwenye Simba nitafukuzwa. Nikienda kwa Yanga nafukuzwa.
nafukuzwa.
Kwa sababu gani?
Nyekundu.
Marhaba.
Eh bwana, ndugu yangu Hassan. Vipi hali kwanza? Kwema kabisa.
Unawaweza maneno hayo?
Bila tatizo, bila tatizo. Bila tatizo.
Yanga anafunga.
Yanga usiulize kufa tena.
Aziz Ki wewe muogopa.
Aziz Ki. Yaani Aziz Ki ndo katoa goli bora kwa Pape Osman do Nascimento King Pereira Sako.
Aziz Ki?
Ametoa goli bora kwa do Nascimento King Pereira Sako. Hapo kwa Mkapa Shomari Kapombe anaweka nani?
Jina la Sako mlirudia anaitwa nani Sako?
Nimekwambia hivi, yule anaitwa Pape Osman do Nascimento King Pereira Sako, mfalme wa soka Afrika Tanzania yetu. Toka dunia imeumbwa hajawahi kutokea. Ndo wa kwanza. Zawadi ya kiatu bora kachukua yule kule mwenzetu kapewa ng'ombe. Hebu niulizie Jangwani yupo?
Huyu bwana naye hatari, huyu bwana naye hatari.
Huyo sio hatari.
Namwambiaje? Unataka ni
Simba wamepewa kiatu cha dhahabu, Yanga
Nimekwambia hivi. Pasi kwanza kona imepigwa na Laribwalia, ikaenda kwa Peter Banda, akamsusia mchezaji bora, beki bora Tanzania ambaye haijawahi kutokea toka napata umri wangu, Shomari Kapombe, show me the way. Akaiweka cross moja mbele ya mapachao, mabeki wawili. Mtu mmoja anaitwa Pape Osman do Nascimento King Pereira Sako. Amekuja katika ardhi za Tanzania akatuletea mfalme wa soka, yani katuletea dhahabu ya mpira. Tumepata kiatu cha dhahabu. Mwenzetu Mayele kaenda Dodoma karudi na ng'ombe. Hebu niulizie, kashapigwa sindano ya uchizi?
bana, anakwambia Sako.